Dogo. Naam brother. Nina safari, nasafiri kikazi na sijajua nitarudi lini. Kwa hiyo wewe ni mwanaume hapa, na kuachia nyumba uangalie kila kitu. Umesikia? Sawa brother, hamna shida.
Jamani, mme wangu, unaondoka bila kuniaga. Mambo gani? Hebu njoo kwanza, unajua nitakumisi.
Mke wangu, si tumeshagana chumbani lakini. Alafu kitu kingine, dogo, muangalie dogo, si unajua ujana, kuwa naye makini.
Sawa mme wangu, usijali. Shem shem, shem wangu wa nguvu huyo, naona umetulia mwenyewe.
Oh, shem, nimetulia ndio, si unajua tena. Sasa hivi vitu baba mwenye nyumba hapa. Mume wako ameniachia majukumu yote.
Eti eh? Ah, shem, yaani sikujua kama mchangamfu hivyo, kumbe unaongea. Nilikuwa na mpole. Jamani shem.
Oh, shem, mbona mi story nampiga sana? Sema nilikuwa sijakuzoea tu shem wangu.
We, jamani, umenishangaza. Vipi shem, lakini leo upo au unaenda zako chuo? Maana jamani nyie vijana wa chuo nyie.
Oh, kwa sasa chuo asiendi chuo, nitaenda jioni.
We, jioni tena jamani, au ndo unaenda kwa mubebe? Maana nyie vijana wa chuo nyie, ushajipatia kampenzi kako hapo, unaenda zako jioni unakatoa out.
Oh, shem bwana, mi mgeni bado chuoni, nitapata wapi mpenzi jamani? Mi naenda kusoma, tuna kipindi jioni.
Kingine mwenzangu, uko chuoni usichelewe kurudi, si unajua kakako kasafiri. Jumba lote ile nakwambia peke yangu, naogopa mwenzio. Kwa hiyo uwahi kurudi.
Ah, shem, nitawahi kurudi, usiwe na wasiwasi. Shem, mbona unaingia chumbani kwangu bila kugonga? Una shida?
Yaani shem mwenzio naogopa. Yaani mi nimesikia kitu kama chooni kimedondoka, yaani humo chumbani sijui kuna nini, yaani naogopa mwenzio, yaani naogopa shem.
Oh, shem. Ah, itakuwa labda ni mende tu. Usiwe na wasiwasi, si unajua. Nenda tu, kila kitu kitakuwa sawa.
Ah, shem, mi naogopa, twende ukaniangalizie. Naogopa kabisa kwenda kulala humo ndani peke yangu. Unajua ni kishindo kikubwa sana, yaani mi siwezi.
Oh, okay, nakuja. Tangulia, nakuja.
Sawa, nakusubiri hapa sebuleni.